Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, tunakutana na shida sana. Na watu wengi sana wanapenda miujiza itokee kwenye maisha yao. Wanapenda kuona uponyaji unatokea kwenye maisha yao. Lakini wanajikuta hawapati uponyaji, wanajikuta miujiza haitokei kwenye maisha yao, wanajikuta hawapati mafanikio kwenye maisha yao. Ni kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo walipaswa vijue na pia kuna vitu fulani ambavyo walipaswa vielewe, hawajavielewa. Kwa hiyo kwa kushindwa kuvielewa imesababisha washindwe kufanikiwa. Kumbuka kuwa ili neno litokee kwenye maisha yako ni lazima wewe ulilisikia neno la Mungu uamini. Kwa hiyo ukiamini ndio unapata matokeo. Kwa hiyo matokeo yanakuja kulingana na imani yako ulionayo ndani. Kwa hiyo Mungu kama Mungu alimtengeneza mwanadamu ili aamini. Kwa hiyo ndio maana ukimwangalia Adamu alifanikiwa sana kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Alikuwa anaamini. Kwa hiyo kupitia kuamini ndiko ambako kukasababisha yeye apate kufanikiwa katika maisha yake. Sasa muda mwingine unapokuwa unaamini huwa zinatokea changamoto, lakini haupaswi kukata tamaa kwa sababu ya zile changamoto ambazo unakutana nazo.